Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu waandishi wa habari na wote mliopo, kila mmoja kwa nafasi yake, ninao furaha kubwa na heshima kubwa kuwakaribisha katika tukio hili ambapo tumekutana kwa ajili ya kutangaza kuwa tunazindua rasmi mashindano ya kimataifa ya Qur'an tukufu kwa wasichana ambayo yanatarajiwa kufanyika Jumamosi tarehe 31 mwezi huu wa 8 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mashindano haya ya Qur'ani ni ya kwanza ya kipekee, tena ni mashindano makubwa zaidi duniani kwa wasichana yatakayofanyika kwa mara ya kwanza hapa kwetu Tanzania. Tukio hili la kipekee la Qur'ani linaandaliwa na Tuzo ya Kimataifa ya Qur'an Tanzania chini ya usimamizi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, linalokusudia kuimarisha, kuhifadhi na kusoma Qur'ani kwa wasichana ambao wanatoka sehemu mbalimbali za dunia. Lakini pia tukio hili linalenga kuimarisha mahusiano ya kiimani kati ya Waislamu. Malengo ya mashindano. Malengo ya mashindano, moja ni kuimarisha na kuhifadhi na kuisoma Qur'ani kwa wasichana wa Kiislamu. Tunakusudia kuhamasisha wasichana waweze kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, na kukisoma kwa umahiri mkubwa na unyenyekevu. Lengo la pili, kuimarisha mahusiano ya kiimani na kiutamaduni kati ya Waislamu duniani kupitia mkusanyiko huo wa wasichana kutoka nchi mbalimbali duniani. Tatu, kusambaza ujumbe wa Uislamu kwa amani na kuimarisha maadili na uadilifu. Tukio hili linakusudia kuonesha maadili makubwa ya Uislamu yaliyowekwa na kuweka misingi ya huruma, uadilifu, upole katika jamii. Miongoni mwa mambo yatakayofanyika siku ya mashindano, moja, uzinduzi wa msahafu wa kimataifa uliorekodiwa kwa sauti. Itafanyika uzinduzi huo siku hiyo. Pia msahafu wa kimataifa uliosomwa kwa usahihi utazinduliwa. Nao ni mradi mkubwa kabisa unaolenga kurekodi Qur'an tukufu kwa sauti nzuri za wasomaji bora wa ulimwengu wa Kiislamu. Mradi huu utakuwa na rasilimali kubwa na umuhimu mkubwa kwa yeyote anayetaka kujifunza usomaji sahihi na kusikiliza usomaji makini na wenye kuvutia uliosomwa kwa unyenyekevu na wasomaji mahiri duniani. Pili, kuenzi na kutambua juhudi za wasomaji wakubwa wa Qur'ani kama Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari na Sheikh Al-Minshawi na Sheikh Abdul Basit Muhammad Samad na wengineo, kwa kuthamini juhudi zao kwa kuijaza dunia sauti zao za kuvutia kwa usomaji mzuri na wenye unyenyekevu, ambapo tuzo zitakabidhiwa kwa watoto na wajukuu zao, nayo ni kutambua mchango na hadhi zao. Tatu, kumtunuku katibu mkuu wa shirikisho la kimataifa la Waislamu, The Muslim World League, Rabitatul Alami Alislami, katibu mkuu wa shirikisho la kimataifa la Waislamu ambayo ndio Rabitatul Alami Alislami, Sheikh Dr. Muhammad bin Abdul Karim Al-Isa, ambaye atatunukiwa tuzo ya kuibuka mshindi wa tuzo ya kimataifa ya Qur'ani kwa mwaka 2024 kwa kuthamini juhudi zake kubwa katika kuhudumia Qur'an tukufu duniani kote, sambamba na kusambaza mafunzo yake mazuri na kuhudumia jamii mbalimbali duniani kielimu, kiafya, kijamii na kiutamaduni kupitia uongozi wake wenye busara. Nne, kumtunuku tuzo ya heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye atatunukiwa tuzo kwa kuthamini juhudi zake kubwa katika kuhudumia jamii na kuliinua taifa la Tanzania. Msaada wake wa kudumu kwa miradi ya jamii na maendeleo unaonyesha dhamira yake ya dhati ya kuboresha maisha ya raia wa Tanzania na kuinua ustawi wao. Tano, kuwapa ijaza wasichana, yaani hati maalum ya kuwaruhusu kusomesha Qur'ani. Wakati wa shughuli hizi wasichana 17 watapewa ijaza, yaani kibali maalumu cha kuwathibitisha na kuwaruhusu kusomesha Qur'ani popote ulimwenguni. Wasichana hao 17 waliokamilisha kuhifadhi Qur'ani kupitia mafunzo ya Qur'ani kupitia mtandao yanayosimamiwa na shirikisho hilo la kimataifa, na walimaliza msahafu kwa kuhifadhi wote, wamehifadhi msahafu wote, ambapo waliweza kufuzu masomo yao na kuweza kusoma kwa usahihi Qur'ani tukufu. Sasa wanakuja kusoma walichokielewa kwa njia ya mtandao mbele ya walimu wao ambao ni wataalamu wa kike katika fani za Qur'ani. Hatua hii inapelekea kuenea kwa elimu ya Qur'ani na sayansi yake kwa upana zaidi kupitia wataalamu wa kike na wa kiume.
Nichukue nafasi hii kumpongeza Mufti. Haya mambo yamefanywa kwanza kwa heshima ya rais wetu, sababu ni rais mwanamke, lakini vile vile utendaji kazi wako katika masuala ya dini nchini mwetu Tanzania. Mufti, umeonyesha mfano mkubwa sana kwenye taifa letu, umerudisha umoja wa Waislamu kwenye taifa letu. Migogoro ile ya kizamani siku hizi hakuna tena, kutokana na misimamo yako ya kusimamia haki na maadili kwenye taifa hili. Hongera sana wewe na baraza lako la ulama ambalo linafanya kazi nchini mwetu. Mimi nichukue nafasi hii vile vile kuwaomba wananchi kama alivyoomba Mufti, tujitokeze kwa wingi, wake kwa wanaume, wa dini zote. Swala hili ni la heri na tuujaze uwanja huu zaidi ya yale matukio mawili yaliyofanyika hivi karibuni. Watu washangae kuona wanakuja kuona dada zetu wanavyosoma Qur'an, na Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri wale watakaoshiriki. Sasa kwa heshima yako Mheshimiwa Mufti, jukumu langu hapa ni kwa kuzindua, lakini mimi siwezi kuzindua kitu mbele yako. Nishawahi kuambia siwezi kufanya kazi yoyote ambayo wewe upo. Mimi ni mtu wa kupokea amri kutoka kwako. Nimekuja kwa heshima yako na heshima ulioniita, na heshima hii nakurudishia wewe. Utamke kwa sasa unazindua rasmi shughuli hii ya tarehe 31. Karibu Mheshimiwa Mufti.
Maneno yaliyozungumzwa na Mheshimiwa Naibu Spika Bunge, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde na ambariki katika kazi zake. Tulimtarajia kutuzindulia, lakini yeye ana heshima kubwa sana na kuadhimisha wanazuoni, amerudisha kwangu tena nitamke. Sasa ninatamka kwamba nimezindua rasmi mashindano haya Ya Qur'ani ya wakina mama yatakayofanyika tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2000 na tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024 siku ya Jumamosi. Sasa Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Alipozungumza Mufti, sisi hatuna mazungumzo ya kuzungumza sana sana, kukazia kazia tu yale ambayo aliyoyazungumza Mufti. Mashindano makubwa haya ni tunu kwa Watanzania, ni zawadi kwa Watanzania, na hii yote ni juhudi za mzee wetu, mlezi wetu wa kiroho, mufti wetu Sheikh Abubakar ibn Zuberi ibn Ali, uhusiano wake na watu mbalimbali na taasisi mbalimbali za nje zimewavuta. Haya mashindano ni mara ya mwanzo yanafanyika katika nchi yetu hii, na mashindano ya wanawake katika sura kama hii ni jambo kubwa, lakini ni la mara ya mwanzo, na jambo hili lina mikono mikubwa kabisa ya kimataifa ambayo wanaosimamia jambo hili likiwa amepewa mzee wetu chini ya vijana wake. Sisi tunaosimamia swala hili tukiwa kama tuzo ya kimataifa ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, tukiwa tumechaguliwa sisi tusimame, lakini tunasimama nyuma ya mzee wetu akituongoza kuona hili jambo linachukua sura ambayo iliyokuweko nzuri. Hili jambo ni kubwa sana waandishi, kama alivyolizungumza Mufti. Hili jambo sio Qur'ani tupu kama yale mashindano mengine yanayopita. Amesema hapa Mheshimiwa Mufti, haya mashindano ni ya kimataifa kama alivyotaja zile nchi ambazo zitakazoshiriki. Kuna kina mama waliobobea wamesoma vizuri, ni wasichana, sio kina mama watu wazima, wasichana ndio watakaoshiriki katika mashindano haya. Lakini mbali ya hivyo, kuna tukio kubwa amelizungumza pale Mufti. Kuna kina mama wanaweza kufika idadi kama 17 kutoka duniani sehemu tofauti. Hawa kina mama walikuwa wanasoma Qur'ani na wanahifadhi Qur'ani katika njia ya online ya taasisi moja kubwa ya Muslim World League inayoongozwa na bwana mkubwa huyu hapo nyuma hapo, Dr. Muhammad Abdul Karim Isa. Wamemaliza kuhifadhi Qur'ani lakini wamebakisha juzuu moja. Hii juzuu moja watakuja wao na mashekhati zao wa kike, itakuja kuhitimishwa katika ardhi ya Tanzania. Ni jambo kubwa sana. Matokeo yake watapewa ijaza, kama alivyozungumza shekhe, ameitafsiri ijaza kwamba ni hati maalum ya mtu kupewa kuwa na uwezo wa kusomesha Qur'ani katika sehemu yoyote ile duniani, ambao mtu aliyekuwa na ijaza amesoma vizuri Qur'ani kwa utaratibu mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya sanadi. Ili jambo linafanyika katika ardhi hii. Hii ni baraka kubwa sana, kubwa sana. Inakuja kuhitimishwa Qur'ani hapa, zaidi ya misahafu 17 inahitimishwa hapa katika ardhi yetu. Hii ni baraka. Palipokuwa na Qur'ani pana baraka. Indalla ala shay, ikiwa inaonyesha lolote, inaonyesha namna gani kiongozi wa nchi hii Mwenyezi Mungu alivyompa baraka, kwa sababu wale wasingechagua, miongoni mwa sababu za kusema tunakwenda Tanzania kufanya jambo hili ni kwa sababu kiongozi wetu mwanamke. Wanaletwa wanawake wanakuja kuhitimisha Qur'ani katika ardhi yetu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miongoni mwa mambo makubwa yatakayofanyika katika mashindano haya, kuwaenzi, kuwakirimu wasomi wakubwa wa Qur'ani waliopita duniani. Kuna wasomi wakubwa sana. Ukisema Sheikh Abdul Basit Abdul Samadi, hakuna asiyemfahamu katika Qur'ani tukufu. Ukimzungumza Sheikh Siddiqi Al-Minshawi, kila mmoja katika wasomi wa Qur'ani wanamjua huyu mtu ni mtu gani. Ukimsema Sheikh Khuswari katika Qur'ani, wale wasomi wenyewe wanamjua Khuswari ni nani. Kwa hiyo kuna jumla ya mashekhe wakubwa wakubwa waliopita katika Qur'ani watakuja kukirimiwa katika ardhi hii, kwa maana ya kwamba Ima watoto zao au wajukuu zao watatoka huko wakija katika tukio la Jumamosi waje kupewa zawadi za namna moja au nyingine kwa kazi kubwa ambayo walioifanya wazee wao waliotangulia. Hili ni jambo kubwa, halijawahi kutokea katika dunia. Wasomi wakubwa katika dunia wakakirimiwa katika ardhi ya Tanzania. Ikionyesha chochote katika jambo hili, inaonyesha namna gani Tanzania tulivyopata baraka katika wakati huu. Na tumepata baraka hizi, si kwamba zimekuja baraka hivi hivi tu. Ikionyesha hivyo, inaonyesha namna gani mzee wetu Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali alivyokuwa muwafaq, amewafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekuwa ni sawa sawa na smaku. Smaku kila kitu cha chuma inavuta, na yeye amekuwa ni smaku wa kuvuta khairati. Si jambo dogo kumkirimu mtu wa Qur'ani, si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Na ile takrima inayofanywa pale inakuja kufanywa katika ardhi ya Tanzania ni jambo kubwa. Mwenyezi Mungu atuzidishie, atupe baraka, atupe mafanikio katika jambo hili kubwa. Tunawaomba kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, na tutaendelea kuwaomba mtupigie sauti huko nyinyi waandishi, kuhakikisha kwamba Waislamu wanakuja kuliona ili tukio, ili wavutike, ili wawe wapate hizi baraka ambazo tulizokuwa tunazikusudia kuzipata katika majambo haya makubwa ambayo tunayokwenda nayo. Miongoni mwa mambo makubwa kama alivyosema Mufti, kuna msahafu wa kimtandao. Huu msahafu ndio unafanywa kazi hivi sasa. Kwa taarifa tuliyoipata, wasomaji wanaweza wakawa 60 kutoka sehemu tofauti ya dunia. Na hata hapa kwetu tushapewa kazi, tutafute wale ambao watakaokuwa wazuri waingie katika competition, atakayeshinda ndio watachaguliwa kuingia katika kurekodi msahafu huo. Nchi tofauti watautengeneza msahafu huo kiasi ambacho ukifungua simu yako, msomaji wa Filipini anaisoma aya fulani, sura inayofuata anakuja kusoma msomaji wa Afrika Kusini, lakini aya nyingine anakuja kusoma msomaji wa India, aya nyingine anakuja kusoma msomaji labda aliyetoka Marekani au Brazili. Lahaja moja, lugha moja. Qur'ani ni muujiza, Qur'ani ni jambo kubwa. Huo msahafu sasa ambao utakao tembea dunia nzima, baraka hii tumeipata sisi wa Tanzania. Watakuja mashehe wakubwa wa Qur'ani kutoka pande zote za dunia kuja kuzindua msahafu huo mbele ya chini ya usimamizi wa mzee wetu Sheikh Abubakari Ibn Zuberi Ibn Ali. Haya ni mambo makubwa, ni mambo ya kheri na baraka. Baada ya kusema haya, tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kazi hii. Jambo hili lichukue sura ambayo iliyokuwa iko nzuri, sura ambayo itakayokuwa na baraka, na baraka hizi ziende kwa viongozi wetu wa kiserikali, viongozi wetu wa dini, jamii ya Kitanzania kwa ujumla wake, kwa sababu Qur'ani ni mubaraka na sisi tutakuwa mubaraka kwa jambo hilo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Let it go.